Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 23 ya mwezi Septemba mwaka 2025, juma la 25 la mwaka, mwaka si mwaka wa kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezra sura ya 6 aya ya 7 mpaka ya 8 na ile aya ya 12 pamoja na aya ya 14 mpaka aya ya 20. Huku somo la Injili siku ya leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 19 mpaka aya ya 21. Karibuni tuweze kutafakari pamoja sehemu hii ya maandiko matakatifu. Na tukianza tafakari yetu na somo la kwanza ambalo kama nilivyokwisha kufahamisha hapo awali kwamba inatoka katika somo la inatoka katika kitabu cha Nabii Ezra sura ya 6 aya ya 7 mpaka ya 8 na ile aya ya 12 pamoja na aya ya 14 mpaka aya ya 20. Biblia ya Kiyahudi inatufahamisha kwamba vitabu vinne vya mwisho katika Biblia hiyo ni kitabu cha Ezra, Nehemia pamoja na kitabu cha kwanza na kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Inasadikika kwamba kitabu cha Ezra pamoja na kitabu cha Nehemia vyote vimepatwa kuandikwa kwa mkono wa mwandishi mmoja ambaye ameviandika kwa ustadi, weledi na umakini wa hali ya juu. Ili tuweze kufahamu ujumbe ambao tunaelekezwa kutoka katika somo hili la kwanza la kitabu cha Ezra, tunapaswa tufahamu historia fupi ya nini ambacho ilisukuma mpaka uwepo wa uandishi wa kazi hii ya kinabii. Mwaka 587 kabla ya Kristo, Mfalme Nebukadneza, mfalme wa Babeli, alivamia Yerusalemu, ambao hii ilikuwa ikipatikana ufalme wa kusini wa Uyahudi, na akabomoa hekalu. Kisha akapanda katika ufalme wa kaskazini ambao ulijulikana kama Yuda. Akawachukua Wayahudi na kuwapeleka uhamishoni Babeli. Na mwaka 539 kabla ya Kristo, Waajemi chini ya mfalme Koreshi, ufalme ambao unatajwa kuwa ni ufalme wenye nguvu kwa kipindi hiki, walivamia Babeli na wakaivunja ngome ya Babeli na wakaiweka Babeli chini ya utawala wao Waajemi wakiongozwa na mfalme Koreshi. Koreshi aliwaruhusu Wayahudi ambao waliokuwa wamepelekwa utumwani Babeli na mfalme Nebukadneza. Baada ya ufalme huo wa Babeli chini ya Nebukadneza kuwa umeangushwa na mfalme Koreshi wa Uajemi, akawaruhusu Wayahudi sasa wanaweza wakarudi katika nchi yao, na huko wanaweza wakaendelea na shughuli zingine zote ikiwemo shughuli mojawapo ya ujenzi wa hekalu, kama jinsi ambavyo tunavyotaarifiwa kutoka katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 36 ya 22 mpaka aya ya 23. Muda mfupi baada ya kufika Yerusalemu, Wayahudi walianza kazi ya kujenga hekalu upya. Madhabahu ikawekwa mahali pake, na mwaka wa pili msingi wa hekalu ukawekwa. Wakati huo huo, Wayahudi wakaanza kupokea upinzani kutoka kwa wapinzani wao ambao waliopinga juu ya wao Wayahudi hawa kuendeleza au kuanzisha kazi ya ujenzi wa hekalu. Kwa hiyo ujenzi ukasimama kwa muda wa kipindi cha miaka 16. Na baada ya miaka hiyo 16 kazi ya ujenzi wa hekalu ikaanza upya baada ya Mwenyezi Mungu kuwa amemwita Hagai pamoja na Zakaria ili kuhamasisha watu waendelee na kazi ya ujenzi bila kusimama mpaka wamalize. Tunafahamu ya kwamba hekalu ilikuwa ni kielelezo mojawapo cha kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na jamii ya watu hawa ya Wayahudi. Kwa hiyo hekalu ilikuwa ni sehemu msingi sana na kiini cha imani ya maisha ya kidini kwa Wayahudi. Hekalu limebeba historia nzima ya imani kwa Wayahudi. Hivyo hekalu lilikuwa ni ishara ya msingi sana katika jamii hii ya Kiyahudi. Baada ya kazi kuanza upya, baada ya hiyo miaka 16, ukaibuka tena upinzani. Na upinzani huu pamoja na taarifa hizi za upinzani zikamfikia Mfalme Dario ambaye alichukua nafasi ya Mfalme Koreshi. Huyu alikuwa ni mfalme mpya aliyechukua nafasi ya Koreshi. Baada ya kuchunguza tuhuma hizo na upinzani huo juu ya Wayahudi kujenga hekalu, aligundua kwamba hata mtangulizi wake Koreshi alikwisha kuwaruhusu Wayahudi warudi kutoka utumwani, lakini vile vile pia aliwaruhusu ya kwamba wanapaswa waendelee na shughuli zingine zote ikiwemo shughuli ya ujenzi wa hekalu. Hivyo Mfalme Dario hakuwa na pingamizi, isipokuwa alitoa ruhusa ambayo iliyoambatana na amri ikiwaruhusu Wayahudi waendelee na ujenzi wa hekalu. Hivyo shughuli hiyo ya ujenzi wa hekalu sasa ikapata kuendelea tena kwa kipindi hiki cha miaka 4 chini ya mahubiri na maongozi ya Nabii Hagai pamoja na mwenzake Zekaria, na baada ya miaka hiyo wakawa wamemaliza ujenzi wa hekalu. Kwa hiyo shughuli iliyofuata sasa ni kulitabaruku hekalu hili, na baada ya hapo wakawaweka Walawi kwa ajili ya shughuli zote za hekaluni. Na kutoka katika somo la Injili siku ya leo ambao tumesema ni Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 19 mpaka aya ya 21. Sehemu hii ya Injili inatukumbusha maneno ya Papa Francisco, Baba Mtakatifu. Aliwahi kusema kwamba kanuni msingi ya Ukristo ni kusikiliza neno la Mungu na kuliishi. Maneno hayo ni miongozo ya maisha ya mfuasi wa Kristo. Imani yako inapaswa kuendana na matendo yako. Katika Injili, Yesu anafundisha kwamba mama yake na ndugu zake ni wale wanaosikia neno la Mungu na kuliishi. Hapa katika Injili imeandikwa, au Injili kwa ujumla wake, neno habari hii njema imeandikwa kwa ajili yako wala si kwa ajili ya mtu mwingine, ili uweze kupata wokovu wa nafsi yako. Yote yaliyoandikwa katika Injili yamekulenga wewe wala si mtu mwingine. Hivyo somo au neno la Mungu unapaswa ulisome na ulifahamu vizuri. Unapaswa ulitafakari kila siku ya maisha yako. Neno la Mungu kwa ujumla wake halijaandikwa kwa mtu mwingine yoyote, halijamlenga mtu mwingine yoyote isipokuwa limekulenga wewe. Hivyo jitahidi kwanza, jambo la kwanza kulisoma neno la Mungu kila wakati. Lipende neno la Mungu, liishi neno la Mungu, na ule ujumbe ambao unaopata kutoka katika neno la Mungu ambalo sasa Mwenyezi Mungu amelenga kufikishia wewe ujumbe huu ili uweze kukuletea wokovu, uweke sasa ujumbe huo katika matendo. Tulio wengi tunakosa muunganiko huu kati ya maneno, imani na matendo. Tumeshapata habari njema za Injili, na Yesu anasema katika Injili ya leo kwamba mama yake pamoja na ndugu zake ni wale ambao wanaolisikia neno la Mungu na kulitii, kuliweka katika mfumo wa maisha, na neno la Mungu liweze kuongoza maisha yao. Neno la Mungu tunafahamu ya kwamba ni taa ya miguu yetu, ni njia ya maisha yetu. Hivyo daima penda kwanza neno la Mungu. Pata muda, usiwe mvivu wa kusoma neno la Mungu. Tafakari neno la Mungu kwamba kutoka katika sehemu hii ya maandiko matakatifu Mwenyezi Mungu anaongea na nini kwangu katika maisha yangu. Yaweke sasa hayo maongozi ya Mwenyezi Mungu, hilo neno la Mungu katika utaratibu wa maisha ya kila siku. Maisha yako daima yanapaswa yaongozwe na neno la Mungu, neno linalotoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Hilo neno hilo sasa ndio liyaongoze maisha yako, liongoze mienendo yako na likutawale, liyatawale maisha yako ya kila siku. Tulio wengi tunatawaliwa na mambo mengine ambayo ni kinyume kabisa na maneno ya Mwenyezi Mungu anayotuambia na kutuelekeza. Daima iweke akili yetu, zibua masikio ya mioyo yako uweze kulisikia neno la Mungu. Lipende neno la Mungu, litii neno la Mungu na ukubali neno hilo la Mwenyezi Mungu liweze kuiongoza maisha yako. Na Waswahili wanasema kelele nyingi, miruzi mingi huwa inampoteza mbwa. Ukiamua kusikiliza miruzi ya ulimwenguni hapa, ukisikiliza miruzi ya waovu, ukisikiliza miruzi ya tamaa, ukisikiliza miruzi mbalimbali, itakuvuruga na kukutoa kwenye mstari. Jambo la msingi, daima sikia sauti ya Mungu, sikia neno la Mwenyezi Mungu na ukubali sasa neno hili kuliishi. Maneno yako, imani yako, matendo yako viendane vyote kwa pamoja. Ulikuwa na mimi katika tafakari ya leo, Padre Kefa wa Jimbo Katoliki la Geita. Uwe na siku njema na akubariki Mungu Mwenyezi.